Hii hapa ndiyo transformation nzima yote ya vikosi vyote upande wa Simba na upande wa Yanga kama unavyotazama hapo katika picha hiyo hapo ambayo imetengenezwa. Sasa upande wa Simba na Yanga leo Aprili 30 katika mchezo wa leo wa dabi, magolini kama unavyoona kutakuwa na Diarra, huku kutakuwa na Manula upande wa magolini. Hapa ni upande wa magolini, yani kulinda goli lote lisiingie. Na tutazame sasa upande wa Simba. Sasa akishaanza Manula pale golini, basi safu ya ulinzi itakuwa na Zimbwe, Inonga, Onyango na Kapombe. Kisha watafuata Chama, Mkude, Kanuti, Mugalu na Sako, wakifuata namba 11 akiwa ni Morrison. Pia upande wa Yanga nao upo hivi. Diarra atashikana na Kibwana, na Diarra atakuwa golini pale, na Kibwana upande wa safu ya ulinzi atakuwa ni Juma, Mwamnyeto, Jobu, Kibwana, na watafuata Saido, Bangala, Aucho, Faridi. Kisha safu ile ya kwenda kufunga mabao atakuwepo ni Mayele na Faisal Sayul Salumu. Yapo hivyo ndivyo inavyoonekana formation nzima ya kikosi cha leo Jumamosi saa 11, mida ile ya saa 11. Wachezaji wengine ni pamoja na Chama ambaye huenda akaanza kikosi cha kwanza au asianze, lakini kama mwalimu alivyosema basi ya Chama ataanza kikosi cha kwanza. Basi mimi sina la ziada. Jina langu ni Jason Paul, nasema asante kuweza kuwa na mimi mwanzo hadi hivi punde tunavyomaliza. Nasema asante.